Anakuja na wanaume karibu watatu.
We.
Yeye analala na wawili, ananipea mmoja, ananiambia ati hata huu mmoja nakupatia ati ni juu uko na mtoto.
Oh no.
Kama ungekuwa na mtoto ungelalanga na watatu. Kai, sasa huyu hataki kujua na pesa yake ndo anataka anatupatia pesa.
Manyonyosi ziko na maziwa.
Nyonyo ziko na maziwa, nami hata huko chini ndo nimeshonwa, hata sikai, hata nilikuwa nastuka.
Anakuingia?
He, si ndio? Siwezi, mi nataka pesa na mi nakaa huko sasa, sitaki kufukuzwa usiku na katoto. Kai, si nilikuwa nasikia uchungu. Sasa utakosa kusikiaje uchungu? Unavumilia tu juu ule mtu. Juu alikuwa ananiambia mimi ukikosa kufanya hivyo chukua tu mzigo wako utoke nayo nje. Ameongea na yeye na akapewa hadi pesa. Sasa mi hata pesa yenyewe sikuanga naiona. Na nilikuwa naletewa ugali na supu ndo nakula.
Ni aje mama?
Poa.
Uko freshi?
Na niko fine.
Ah, unakaa fiti. Nani alikuambia weke? Kwa nini uliweka blonde? Mbona ukaamua kuweka blonde kwa kichwa?
Hii.
Eh.
Hizi ni mastyle tu hivi za ghetto tu hivi.
Eh.
Madesign zenye zimetrend huko hivyo ghetto.
Mbona uliamua kuweka short hair?
Short hair.
Mm.
Kunyoa.
Mm.
Juu sina doo ya kushukwa walai, ningekuwa na doo ya kushukwa ningeshukwa, ni venye sina doo ya kushukwa sana, nikipata doo badala ya nifikirie kushukwa nafikiria kwanza kumanga.
Mm. Mhm. Okay. Naona meno ni kama ili break. Shida ya meno nini ama ilitoka ama ilikuwaje?
Hii ilipigangwa tu, unaona kupigana, tukipigania vitu.
Mm.
Tulikuwa tunapigania machuma. Kuna enzi huko kulikuwa kuna bomolongo, nakumbukanga enzi zenye kulikuwa kuna bomolongo huko, manyumba ziko karibu na mto.
Mhm.
Sasa unajua tuko tunaenda kukula huko machuma. Sasa lazima ungeendanga tu huko ndo upate do ya kukula saa. No ni mboka ya maboi.
So ukajiingiza.
Ilikuwa kazi ya maboi. Sasa mimi nilikuwa tu najikazanga tu kiuboy, hadi watu walikuwa wanasemanga nakaa boy.
Oh.
Wanakaanga tu kiuboy sasa juu ndo nikule.
Mm.
Juu kika hivi kiudemi hivi tunaanza kuslay, maboy wanakutumia nini. Sasa unataka unakaa kiuboy huko ghetto na kwa roju.
Mm.
Sasa hiyo roju yangu sasa ndio ilinifanyanga nikang'olewa meno.
Hiyo ni saa. Mm.
Ingetoka lakini ni Mungu.
Unasema kukaa kiboiboi ni survival tactic ya ghetto yenye imekusaidia kusurvive.
Yeah.
Wow, you look good mama, just know that. Tunakupenda, still look good. Saizi umefikisha miaka ngapi?
Mi niko na 18.
Wow, 18 years.
Mm.
Wow, karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Jisikie kwamba uko nyumbani. Maybe leo umetuandalia nini? Mbona umekuja kufanya na sisi story?
Kuja kuambia stori yangu
Mm.
venye tu ile life ya ghetto ni uchungu, watu wanaumia.
Mhm.
Nikiwaelezeanga venye mkoro wangu alikuwanga hivi, kama kupigwa pigwa hizi mamengo,
Mm. Mm. Mamengo ni mavisu.
Mavisu.
Nani alikudunga?
Mkoro wangu alikuwa ananidunga akiwa tu mlevi, unapata ameshaanza kunichukulia hadi mamengo.
Mkuro ni madha alikuwa anakudunga.
Mam sasa alikuwa ananidunganga.
Oh yeah.
No, sasa mimi naona mkoro wangu, unajua hadi kwa Biblia imeandikwa usije nyoshea hadi mama yako kidole. Kidole.
Wow.
Sasa akikupiga tu mimi namuondokea naenda, naelewa ni ulevi, mimi namuondokea naenda.
Mm. Wow, so uko tayari kutueleza safari yako ya kuzaliwa ghetto mpaka mahali umefika ilikuwaje? We ni mama?
Niko sawa. Mi niko na mtoto ako na miaka 2 na nusu.
Ulizaa ukiwa na miaka ngapi? Miaka saizi umefikisha 18.
18.
So miaka 2 na nusu saa hii mtoto. Kwani ulizaa ukiwa na, is it 16?
Mi nilipata mimba na 15.
We.
Nikazaa na 16. Sasa sina na miaka 2 na nusu.
We. Okay. To my people, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Comment zianze kukuja pale chini, manake story yake mmeweza already ushapata highlights. Tutakuwa tukiweza kuipata yote full ilikuwaje. Mama, kwa majina kamili mimi naitwa Titus Lusega. Labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi, na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Mi naitwa Caroline Waithera. Ama huko ghetto wananitanga Spice.
Halo. Wanakuita?
Wananitanga Spice.
Mbona?
Ni design yenye mimi sipendangi kukaa na mademu. Sana kaa na maboy sasa wananipatia tu nickname Spice.
We, Spice.
Eh.
Okay.
Mi nimezaliwa Dandora. Hapo hivyo place inaitwa Boma, Mukuru. Nimezaliwa hapo. Nikianza nikiwa mtoi, nilianzanga shule kusomea shule inaitwa James Gichuru. Iko hapo Boma hapo mbele James Gichuru. Life ilikuwanga tu fine juu nilikuwanga mtoi. Unajua mtu akiwa mtoi, hujuangi venye life ni hard. Life ilikuwanga tu fine, nilikuwa naendanga shule vizuri, soma fine.
Wakati Buda, Madha alikuwa? Wewe ni wangapi kwanza kwa familia?
Mimi ni watatu.
Buda, Madha walikuwa?
Mi mzee wangu kutoka nizaliwe siwezi wadanganya, mi sijai muona. Acha hata kumuona, jina yenyewe hata sijui. Jina yenyewe hata sijui. Mimi sijui hata jina. Unauliza mokoro yeye mzae, sana unaona anakwambia we acha vitu mingi za babako, we si bora si uko, si unakula.
Yes.
Pia unaona mtu mwenye hana shughuli na wewe pia usishughulike na yeye. Shughulike na yeye.
Yes.
Nilikuwa naendanga shule huko JMU. Life ilikuwanga tu fine fine hivi. Mokoro bado alikuwa tu anamonchoanga, alikuwa anamonchoanga. Mi nakwambia, mi nikakwambia niliachia shule class. Hadi unaweza nihurumia.
Uliacha class?
Titus. Mimi niliachia shule class 6. Hata 8 sijaiona. Hata hivi venye mabeste wanakujanga wanaanza kusema, sijui niko na certificate. Mi sinanga hata certificate hata ya 8. Sinanga. Niliachianga shule class 6 na sikupenda. Ningesomanga, ningepatanga tu hivi chance walai, ningesomanga.
Wewe ulitamani kufanya nini kwa life?
Mimi nilitamaningi tu nikuwe tu mtu mwenye anasaidia watu wenye wanateseka. Nilikuwa nadengi kusaidianga watu. Juu nilikuwa naonanga watu wenye wanateseka, nilikuwa nadengi Mungu angenisaidia nikuwe na do, nisaidiange watu wenye wanateseka. Watu wanateseka, mtu ako na shida hivi.
Nateseka. But still you can make it, okay? Tueleze mbona ukafika class 6 ukaacha shule? Nini ilichangia wewe kuweza kuacha shule?
Sasa mimi mkoro wangu alikuwa anakunywanga. Mkoro wangu alibambangu na kesi ya kufanya nini? Ya kubonyeza mtu. Sasa aliandikiangwa preparation. Ukipatwa na kisu ni preparation.
Kubonyeza ni ile kudunga.
Kudunga mtu, preparation. Akaendanga Lang'ata. Sawa. Hiyo kwenda Lang'ata sasa mimi sikuanga na msee mwenye anaweza niangalia ama nini, kuniangalia nyuma ati. Kuna mtu anaweza angalia hivi nyuma anisaidie. Mkuru wangu ako Lang'o na niko shule, niko grade 6. Mimi nikaonanga sasa mkuru amebambwa. Ako Lang'o ndafanya nini? Si ni drop tu hiyo shule nijue next. Nikadropingi shule tu hivyo. Kudrop shule nikatokeanga kwanza ghetto kwanza kidogo. So unajua huko ni juu Dandora. Nikatokeanga ghetto huku Koch. Kutokeanga hivi huku Koch, nikiachanga shule class 6, nilikuwa na miaka 13. Nilikuwa na miaka 13, nilikuwa bado mtoi no. Unaona sasa ukiwa boy, unaona mwili na kudanganya. Unaona huyu dem ni mkubwa lakini mimi ndo najua miaka yangu. Ikakuwa huku ghetto lazima upee mtu ulale na yeye umpatie pusi ndo akupatie do ya kukula. Sasa utafanya nini? Na mkoro wangu ako Lang'o, hakuna mtu anaweza nisaidia. Shosho yangu ako mbali, ushago ako Nyeri. Natoka Nairobi hadi Nyeri mguu niende kwa shosho yangu nikakule. Lazima tu ningekazana tu hivyo venye watu wako. Kashikana na mademu huko group mageng. Kakuwa hey, wewe unadai kukula twende hivi. Nenda base ingine hapo hivyo huko Grogo. Patana na maboy. Lazima udoze na mtu ama mtu akudaredare akushikeshike matiti. Yaani umfurahishe akufurahishe. Bila hiyo huwezi kula. So unaenda na unadoze na mtu
Hiyo ni 13, at the age of 13 years.
13 years, eh.
Mara yako ya kwanza wewe kuhave mapenzi ulianza ilikuwaje na ilikuwa uliintroduciwa na nani?
Mi mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi nilikuwanga na kaboy kengine hapo. Kalikuwanga tu na kalikuwa na doo kwao.
Sasa nikaonanga he, enyewe huyu akona sasa, naona bado ile akili bado tu ni bado nilikuwa tu na akili ya utoi, bado sijafunguka akili vizuri. Naona huyu kwa wako na do anaweza nisaidia, kumbe si hivyo ndo kuko, kumbe yako na jana mwili yangu antoke. Mimi niko naye huwa anaweza nisaidia kama sahii mokoro wayu anaweza nisaidia, anaweza kanga huku kwao juu alikuwa na mansion ako tu fine nini. Huyo boy ndo nilidozingi na yeye akani breaking uvajo. Boy alikuwanga mfine hapo mbeleni, alikuwanga mfine. Sasa tumeanza kukaa na yeye, sasa ndo naanza kujua true colors zake. Ananifukuza hadi usiku saa 7 ya usiku. Kwanza nakumbukanga siku ingine unifukuzanga usiku saa 7 na niko na 13 years. Nutoka tu hivi na ni coach usiku saa 7 nupatana na boy mwingine wa nduthi, ananiuliza aje, unaenda? Namwambia mimi hata hakuna mahali nae, hata sina mahali pa kuenda. Nilikuwa nadhani pia huyo ni Mungu labda amemtuma Good Samaritan akuja anisaidie. Yaani hadi hiyo siku ni hope walai, hata heri ningelalanga kwa kibanda juu kenye huyo boy unifanyia sijaiamini.
Kwani alikufanyia?
Huyo boy unipeleka Maili huko kwa reri, huko kwa reri hadi ni huko hadi na risiti Titus, una risiti ya rapist, ya rape case.
What happened?
Au nipelekanga huko reri, ananionyesha aje, hauna mahali pa kulala? Mimi naweza kusaidia juu hata mimi niko na bibi. Nikasikia ako na bibi, nikajua au anaweza nipeleka home kwake nikalala na bibi yake na watoi wake. Kesho asubuhi ikifika mimi ndajua mahali ndaenda. Boy nipeleka na huko Maili au nipeleka kwa ploti ingine hapo huko Reri. Kumbe ploti wanakaa maboy wawili na ni marobas wanaingianga rodi usiku. Sasa huyo alikuwa ameingia barabara akapatana nami akajua huyu ndio huyu amejipa. Huyo boy nipelekanga huko, mi najua hii ploti si ameniambia anakaa na bibi yake na mi simjui. Kwanza unidanganya hadi jina na mi nimwambia jina yangu ya ukweli. Uniambia ati niko na bibi na mtoto na nikakusaidia mahali pa kudozi.
Na si ni mtu unajua.
Na si mtu mwenye mi najua, yani ni ile tu hauna mahali pa kuenda na ninaogopa usiku. Na ule boy tena alinishanifukuza, alishanitumia, alishanikula, alishajifurahisha, alishanifukuza. Patana naye nipeleka huko reli, ploti wanakaa watu wawili, maboi wawili peke yake. Unifungia kwa nyumba, niingie kwa nyumba, naona giza, nashindwa aje, kwani bibi yako anakaa kwa giza? Nyumba hata haina kitu, haina kitu hata nini. Nyumba tu ni vacant. Haina kitu, lakini amefunga na kufuli. Unaweza shindwa huyu boy anakaanga kwa hii nyumba akifanya nini huku? Kumbe huko ndo uficha zile masilaha zao, ndo usiku wanaenda wapi? Wanaenda rodi. Wao nishikania wakiwa wawili. Ni ujaribu kuitana kuitana, hakuna mtu kwa ploti. Asubuhi ndio nijua hakuna mtu. Au nionyesha aje, ukijaribu kuambia mtu we mahali uko, we jua mi niko. Mimi ukijaribu kuambia mtu mi nakujua hadi mahali unashindanga, ndakuja nikuue. Nikajua mimi unaniambia utakuja uniue, kuja uniue, lakini mi bora mi nijue tu mi niko safe. Juu mi nilikuwa naogopanga, nilikuwa nasikianga kuna kuanga na ugonjwa nini. Naona mi bado mi ni mdogo, labda hata ameniharibia life, amenipatia hata ukedi na mi ni mdogo. Kwanza niukimbia kwanza station mbio.
Ngoja kwanza kabla tufike station. Ya alikuwa peke yake mwenye alikuingia ama walikuingia majamaa kadhaa?
Huyo alikuwa peke yake, no mabeste zake walikuwa wanacheka kwa nyumba.
The same same house?
Aa, hiyo nyumba ingine nakwambia walikuwa maboi wawili, nyumba mbili. Beste yake walikuwa wanacheka kwa nyumba hiyo, nyumba next. Ilikuwa ni nyumba mbili, plot mzima, ni ploti kubwa, nyumba mbili. Alafu unaona huko mahali amenipeleka, hata nushindwaje hiyo nyumba ilipatikana aje huko juu ni mahali kwa mteremko huko chini, alafu kuna reri. Sasa unaona mahali kuna reri huko, mahali kuna reri, alafu kuna hizi mandoma hizi sasa kumepandwa hizo. Sasa ni mahali ya kukaangi watu. Sasa ni mahali kuna kangaa au unaona waizi hawa waizi wamenini Wameenda ma exile sasa. Sasa huyo ni kama alikuanga exile na huko. Kwa sababu unaona mahali hakuna watu. Huko ndo huenda kujifichia huko. Juu ni ploti kubwa, niko na nyumba mbili peke yake.
Yeye usiku wakati anakuambia utoe nguo, alikuwa anatumia like a protection maybe?
Protection ama alikuwa hadi ananinyonga. Ananinyonga hivi hadi unaona mtu wale huwa ataniua. Ananipiga mangumi kama za mtu mkubwa. Mangumi. Hiyo siku hata nikienda hivi station, huo polisi au niambia hata usimalizie hiyo story. Juu unaona hata huku ukiniangalia hivi, wale nimenyongwa ile ya serious, vidole hadi zikajichora. Alafu ni mtu alikuwa anakulanga zile madawa zile zinaitangua sijui madibi ama zinaitangua aje.
Cosmos.
Si Cosmos. Chana na Cosmos. Zile zinaekangua huku kwa mapua hivi. Zile za white zinauzangua huko hivyo. Sasa alikuwa ananinyonga design nyingine ananiambia mimi naweza kuua nikutupe kwa re. Nimeua watu wengi sana. Na ndio kwa maana nimepatana na wewe nikakudanganya. Juu wewe si wa kwanza kukudanganya. Ni hiyo barabara ni upita. Ati wewe jiulize kwa nini kwa hiyo barabara hakuna msichana, juu ananijua. Ati enda tu uulizie jina yangu hiyo area, ujue mimi ni nani. Nikashindwa huyu mtu kwa nini nani? Mimi nimekaa hiyo area, mimi simjui, sijamsikia na shinda akiniuzia uoga. Nienda station asubuhi mapema, nienda station. Kwanza nilipatana na mama mwingine hapo, mama ananipata nimekaa hivi kwa reli nalia. Ananiuliza ni nini unalia? Ni nini unalia? Namwambiaje? Mi kuna kijana fulani, huyu mama kwanza ananiambia kuja nikubuyie chai, juu unakaa tu unasikia njaa, natetemeka, sina nini. Huyu kijana amenyang'anya hadi viatu, niko bra tupu, sina shati, ameniambia ati naenda bila shati. Hadi nashindwa kuwa ni Mungu, nilikoseanga nini? Mbona nini nilizaliwangwa, vitu kama hizi nafanyikiwa. Hadi inafika place hadi nadai hadi kujibondesha nini, train mi nikufe tu. Kumbe life ndo inaanza, kumbe hata ndo naanza. Mama uniambiaje? Kuja kwanza nikubuyie chai, juu hata venye unakaa, unakaa huyuko sawa. Ananibuyia chai, ananipeleka shuka, najifunika hivi. Sana nipeleka sasa mahali, sasa naenda kumpatia story, namwambia. Mimi namwambia kuko hivi na hivi, mamangu hayuko, nipata na kijana mwingine hapo amenishika cha nguvu amenibaka. Huyu mama akaniambia unajua mimi ni mama ya wasichana, niko na wasichana watatu, sasa niko na uchungu ya wasichana. Ananiambia kuja, ananipeleka kwanza choo. Nipeleka choo, ananiangalia. Anaona yenyewe huyu msichana ameguzwa na hajaiguzwa. Anaona yenyewe, ananiambia huyu mtu wa kwanza kulala naye, nimwambia eh. Sikudai kumwambia story ya ule boy ule mwingine ndo asione yeye pia mimi ni kama nilikuwa nataka kujirepisha. Namwambia uniambia tuende kwanza station, hata hiyo suruali usiitoe. Tuenda station. Hiyo suruali kwanza naifunga hivi kwa bahasha station. Huyu polisi au madam au angalie hivi hiyo suruali, anajua yenyewe nimerepiwa. Nienda napimwa mimba, napatwa sina, napimwa ukimwi, napatwa sina. Napimwa magonjwa zingine zingine anaweza niambukiza, napatwa niko sawa. Kijana aushikwa. Aushikwa, uendewa anashikwa. Anashikwa na rape case. Kushikwa na rape case amekaa kama miezi 6. Mkuru wangu anatoka. Sasa nikikaa na ule mama mwenye alinipelekanga station, alikuwa amenichukuanga, alikuwa ananikanga tu vizuri bado. Mkuru wangu anatoka, ananitafuta, ananipata. Anasikia ile story ya kushikwa. Inakuwa mama kijana ametuambiaje? Nataka kijana wangu atoke juu ni mdogo. Sasa nyinyi ndio mniambie venye mnataka kijana wangu atoke. Mkuru wangu mwambiaje, mimi nataka mnilipe do. Anauliza unataka do ngapi? Anasema nataka ki 50. Anapatiwa ki 50. Ki 50 manjege wanakula kimbao, tunaenda na kidhati. Kidhati sasa si unaona mkuru wangu huenda hiyo kidhati anaenda anakomboa nyumba, tunabuy vitu. Sasa.
Sasa tunarudi sasa home. Sasa kurudi sasa home, life sasa bado inaendelea.
Kijana anaachiliwa.
Kijana si anaachiliwa, si ameshatulipa. Kijana anaachiliwa. Life inaendelea. Tunarudi sasa coach kabisa sasa ghetto sasa huko ndani Grogo huko chini kwa Ruwe sasa. Mkuru wangu anaenda anapata ball ya mtoi yake, anapata ball. Mi nilisha dropping shule kabisa, na hata mkuru hataki kushughulika, hata hataki kujua. Pia alikuwanga tu don't care, ni mtu tu anafikiria tu kukunywa. Hakuna kitu ingine anafikiria kama si kukunywa peke yake. Kunywa, kukunywa. Masaa ingine hata alikuwa anatuachanga njaa, anaenda yeye tu bora tu akunywe. Hata unashindwa unakunywa nini, unamuuliza anakunywa, ananiambia stress. Namuuliza uko na stress gani ingine kama si sisi? Sasa kama hutushughulikii utakuwaje na stress na wewe ndio unatutesa?
Na sasa ameshika ball ingine.
Na ako na ball ingine, ametoka hivi tu Lang'o kama ameshika mpata mtu ameshika ball. Amezaa mtoi wa tena mtoi mwingine tena wa nne sasa. Si mimi watatu, mimi ndio nilikuwanga last born. Amezaa mtoi wa nne. Life tena inakuwa ngumu na bado tu ni kukunywa tu, akiniachia tu mtoto akikunywa. Sasa unaona hiyo masaa mi ni mdogo, mi nilikuwanga mdogo. Nikienda pale hivyo ati kuulizia ati kazi, naambiwa wewe msichana wewe ni mdogo. Naambiwa msichana wewe ni mdogo sana, wewe huwezi fanya kazi, wewe huwezani na kazi. Nabembeleza hata huo mama nambembeleza, ananiambia wewe ni mdogo, wewe hata huwezi fua nguo zing'are. Wewe ni mdogo, ananiambia shika hii 50 wewe enda ukakule. Nikapatananga na geng nyingine hapo ya madem sasa. Ikakuaje, hao madem huenda tao huko street. Tunaenda nao madem, mimi nabeba mtoi wetu kwa mgongo, kaboy. Tunaenda tao. Tunaenda kwanza tulikuwa tunapendanga kwenda ile barabara ile ya nini? Ile ya nini? Parliament, hiyo highway. Hiyo hapo Parliament hapo. Tuko hapo, tunaanza kwa hizo magari za wabunge, tunaenda kuduru huko kuomba msaada. Neno unaambia mtu, "Hey uncle, unaweza nisaidia na 10 ama mbao mtu iende kule." Unapata mtu anakupatia yenye ako nayo, unapata mtu anakupatia yenye ako nayo. Hiyo ndo kazi nimelea nao mtoi wetu ako kadogo. Mkoro wangu tu akikunywanga tu. Bado na mimi ndo nampatia chakula. Siwezi mnyima chakula juu ni mama yangu. Bado nilikuwanga tu bado na ile namhurumia, alafu naona ni mkoro wangu nampenda. Sasa mimi nilikuwa tu na hiyo tu. Sasa hiyo ndo kazi nimelea nao mtoi wetu hiyo. Hiyo kazi na kuduru na duru. Mtu wetu anakula, anapata kitu ya kukula.
Kuduru ulikuwa ukienda unatoka na pesa ngapi na mtoto ulikuwa unamweka kwa mgongo ama ilikuwaje? Kuduru ni kuombaomba, si ndio?
Mtoto
Nyinyi ni wale wenye mnagonga gonga mlango, mnagonga gonga dirisha, dirisha then unaweka kikombe.
dirisha, Sasa si ya kikombe, unaweka tu mkono tu.
Na uko na mtoto kwa mgongo?
Niko na mtoto kwa mgongo, nimemfunga tu vizuri, nimemfunga na kasho. Sasa mtu akiona huyu mtoto ni mdogo. Anaona huyu mtu amebebwa ni mdogo, na umebeba mtoto ni mdogo, anakuuliza mtoto ni wako? Hapana. Ni nani? Mtoto ni brother yangu. Anakuuliza na mama yako ako wapi? Unamwambia mamangu alikufa. Sasa ndo akupatie kitu, inabidi unamdanganya. Juu ukimwambia mamangu ako home atakuuliza wewe unateseka na mtoto na mama yako ako kwenyu, enda kwenyu. Na hujui venye kwenyu kuko. Huyu mtu anakuuliza unaweza dai kusoma? Eh, naweza dai kusoma. Naweza dai kusoma. Sasa namuuliza nikisoma ndaachana nani mtoto wetu? Unaona mtoto ni mdogo. Ako na miezi 4 5. Miezi 4 5. Mtu anakuuliza mbona usomi na unataka kusoma? Namwambia ni venye sina uwezo. Huyu mtu anakupatia 100, akikupatia 100, 200. Unaona unapata do mingi, unapata hata nilikuwa natokanga tao hata na thao.
Wow. Hii thao ukikuja nayo home nini mnafanya nayo?
Hiyo kwanza nikikuja nayo home kwanza sinakuja nikibuy mashopping za kukula kwanza kwa nyumba. Nakuja na buy unga, na buy mchele, na buy sukari. Unaona sasa nikibuy hizo sasa. Mkuru sasa ndo sasa ana nice, anachukua anaenda anauza, anaenda anakunywa. Nakuwa ni kama anafanya kazi bure. Umebuy unga 2 kg. Umebuy labda umebuy hiyo enzi unga ilikuwa inatokanga hata wanchwani. Si kama saa ya masoo. Unga 2 kg ilikuwa inatokanga soo. Umebuy unga.
Mkuru hiyo so anaenda atauza huko hiyo unga 30 ya kunywa kikombe, zishike asikie fine. Ukirudi tena home tena ni kama umeanza zero, labda umekuja na nyanya na kitunguu na mboga, hakuna unga. Tena unaanza kulia, unashindwa tena ni nini tena. Unaanza kuuliza hadi Mungu, walai, kwani sawa nilizaliwa niteseke hivi? Si heri tu kukufa mara moja. Na bado mimi ni mdogo, hadi mtu akisikia akisema ati nadai kukufa, hadi ananiangalia hivi, anasema, "Kai, unataka kukufa na venye wewe ni mdogo?" Namwambia ni venye life ni ngumu, life imenionyesha, life imenichapa kiboko. Ananiambia, "Acha hizo, usiseme unataka kukufa, bado wewe ni mdogo, bado wewe ni mdogo." Sasa nilikuwa naendanga tao, narudi, mkuru ameuza kila kitu. Sasa ikabidi sasa hata tunakula sasa kwa hoteli sasa na mtoto.
Ndio mtoke huko kama mmekuja kulala.
Eh, tunatoka huko kama tumekuja kulala juu walai unabuy shopping unapata zimeuzwa. Leo unafikiri unaweza sikiaje vibaya na venye umechoka huko tao, umechomwa na jua, ndio upate kitu, ndio upate mwingine, ukimduru hivi, ukimwomba amekaa hawezi kupatia na kuangalia tu hivi. Unapata labda unapata watu wawili watatu ndo magood Samaritan, mwingine anakupatia hata jila, anakwambia na hii jila enda tu home, enda tu kae tu home, unashinda sasa 200 200 kutoka tao hadi home fare ni 70. Na plus supper, plus kesho lunch, plus chai. Ah, unaona hiyo do ni kidogo sana. Mtoi wetu nimemlea na hiyo shida wale, mtoi wetu amekapitia najua. Unampelekanga hivi tao hadi na ushaika hivi chini kwanza kwa barabara kabla ufike, unalia unalia, unashindwa ni nini, unalia. Uendapo kwa nyumba ya mtu hapo kwa mlango unalia, na anakuuliza unalilia nini kwa mlango, unamwambia unaweza niandika tu kazi, mimi nalia tu niandike tu kazi. Anakwambia msichana ni mdogo sana, we ni mdogo, we ni wa kusoma, enda shule usome. Washindwa mtu anakwambia uende shule usome, akajua venye unapitia, hata hiyo shule ukaambiwa urudi, sijui kama unaweza rudi juu ni venye maisha ni ngumu. Na zingine unaenda shule kama hujakula, hujalipiwa chakula shule, teacher anashinda akikufukuza juu ya school fees, unashindwa kuwa ni rada. Watoi wanakuchekelea kiatu imeraruka, uniform imeraruka, ati na uko na mama, hata unawish masaa ingine walai, hata heri ungekuwa na huyo mama.
Oye.
Juu
We mwenyewe ulikuja kupataje mtoto? Because you told us tukianza kwamba at the age of 16, ulikuwa ushapata mtoi. Ilikuja ikakuwaje ukapata mtoi?
Nilikuanga tu bado hivyo tu coach. Mtoi tu si amekuwa mkubwa. Aka katoto ketu nimekamesha kuwa kakubwa. Sasa ni mtu anakimbia, unaweza mtuma kwa duka. Ni mtu ako fine, ako strong. Sa nilikuanga tu hivyo coach. Bado unajua bado mimi ndo namshughulikia, nikapatananga na boy. Boy tu akanidanganya, akaniambiangaje, hivi na hivi nakupenda. Lakini huyo boy alikuwanga mfine juu alikuwa ananishughulikianga. Alikuwa anakujanga kwetu, atakisha ameniletea do, anakuja hadi kwetu home. Anipe do, aniletee chakula, achukue mtoto wako watoto ketu, aende na yeye, anambuyia hadi tu Crocs, anambuyia nini. Nikaonanga huyu kijana ni mzuri. Alafu life yenye anaona yenye life yenye naishi, ananihurumia. Juu masaa ingine ulikuwa unapatanga wale tujalipa nyumba. Sasa inabidi landlord sasa ameamua kututesa sasa. Anatoa mabati, unaona mabati juu. Mabati juu anaona hawezi niambia nihame. Na ni mimi ndo niko na mtoi. Sawa na madha sasa hata hajielewangi ni kukunywa tu. Hata alishazoengi kukula. Kukunywa tu, amekonda kukunywa tu. Sasa unapata landlord anasema ah, watatoka kwa hii nyumba by force. Juu kitu ndawafanyia, anatoa mabati, roof yote mabati, mnaishi nyumba bila mabati. Nyumba bila mabati. Si ni kama tu uko nje. Nyumba bila mabati. Sasa huo mtu wangu alikuwa anakujanga kwetu, anaangalia hivi. Ananiuliza hii life ndo mnaishingi? Eh, na mnaishingi aje? Sasa ako na ile ugumu ya kuniambia twende tukalale tukakaangi kwangu. Sasa anaanza kunionyesha na uzuri, anaanza kunionyesha na uzuri, anaanza kuniletea vitu, anaanza hata kunibuyia tu slippers na kuwa smart. Hadi watu wanaona Sera siku hizi amekuwa smart.
Anaanza kunishukisha tu nywele hivi, naona nakuwa smart. Anaanza hadi kunipigia stori za kushughulikia mtu yote shule. Naona huyu ni mtu mwenye tunaweza move on naye, ni mtu anafikiria mbali. Anaanza kuniambia mtu yenye hata mimi naweza mpeleka hadi shule aende asome, na wewe nikuwekee kazi ujue venye utajipush nayo, uone kama utasaidia mkoro atoke kwa hii life. Ai, tukaendanga hivyo, nikaendanga kuona uboy ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Kidogo hivi mimi hata sijui venye nienda kwake. Nianzanga tu kuenda kwake, naanza kudozi kwake tukiwa na bro yangu mdogo. Naanza kukaanga huko kwake. Sasa ndo mimba hii uingianga. Nikapatanga mimba. Kupatanga mimba, kumbe pia mkoro wangu ako na mimba ingine.
Sasa mama ako na mimba, pia wewe uko na mimba.
Mi niko na mimba.
Wewe bado uko kule jamaa?
Bado niko kule jamaa na niko na kandugu kangu kale kadogo.
Okay.
Mam ako na mimba, mi niko na mimba. Hata watoto wenye kijiji wakastuka. Tunasaidiana aje? Nani anasaidia mwingine? Si wote tuko na mimba. Ikakuwa mi nimepata mimba. Kupata mimba, mwenye mimba akaenda ndonyo.
Ndonyo ni jela.
Akashikwa, akaenda jela, Romande.
Shida ni nini?
Ati sijui nasikia aliendanga sijui na wapi na huko, wakaiba simu ya mtu, kuiba simu ya mtu, wakashikwa. Unajua sheria ni sheria na mwenye simu ako na haki.
Yes.
Akawapelekesha wapi? Romande. Juu alikataa kesi, kukataa kesi ikakuwa wako romande, wajafungwa, wako romande. Sasa mi ile nyumba nilikuwa nimeachiwa na kale kamboka kenye nilikuwa nafanya, kenye nilikuwa nimewekewa ya kuuza socks na makofia, hiyo ndio kazi ilikuwa inanisaidia nalipa nyumba na nakula na ubro wangu bado tu alishakatanga hadi madha, alimkataanga kabisa, alikataanga mkuru wangu. Sasa siku hizi nadi tu kukaa na mimi juu mimi ndo nimemlea. Hadi ananiita hadi mama, hadi watu wanastuka, "Eh, mama." Venye mimi ni mdogo niko na mtoto mkubwa hivyo mama. Mtu mwenye gondo ameshaenda jela na huyu mwingine ndio huyu. Mimi nikaambia mamangu aje, sasa unaona ile life yenye umejichagulia, utapambana tu nayo juu mimi pia mi niko na life yangu. Si unaona sasa pia mi nimejiletea nini gharama. Sasa huwezi kuja uniwekee mzigo yako na gharama yako, mi ndakuwa mzito sa ndajisahau. Kwa mokoro pia ameenda ametafuta mtu mwenyewe mimba yake, si amekaa na yeye. Nikamwambia achana na huyu mwingine, huyu mimi ndakaa naye juu hata alimkataanga juu ya vituko zenye hufanya akiwa mle. Una masaa ingine hadi mama akiwa mlevi mtoto wake anamkataa kabisa, tunashindwa huyu ni mtoto wa huyu mama kweli? Amemkataa kabisa. Nuenda hivyo tena narudi nazaa.
Sasa unazaa ukiwa huku kwa jamaa wako ama sasa itabidi urudi home?
Huku kwa jamaa wangu. Sasa home ni wapi naenda? Na hadi mama sasa hadi pia yeye alienda kwa jamaa wake, nakaa tu huko kwa jamaa wangu huko. Hiyo kazi yenye ameniachia sasa mimi nijue venye ndai maintain ikue kubwa inizalie mazao design mpaka huyu mtoi atakula, mi nikule na nilipe nyumba. Ikabidi hata huyu mtoi amesimama kwenda shule sasa. Juu mwenye alikuwa anamsaidia ameenda jela, ikabidi huyu mtoi amesimama kwenda shule kabisa. Ikakuwa sasa mi nianze kujisaidia nijue venye hii kazi itakuwa. Kazi tena ikakuwa tena ni mbaya. Watu wabuy socks, jua imewaka ni Januari, watu wabuy makofia. Mi nikarudi tena home. Tukarudi sasa home. Mi niko na mimba, madha ako na mimba na niko na mtoto mwingine. Na bado madha tu akiwa na mimba bado tu anakunywa tu, bado anakunywa, anakunywa, anakunywa. Mi nikasemanga mimi sasa hapa mimi sitakaa juu sikai na amani, naweza kuwa hata na pressure, ama kuwe na depression, niko na mimba, kuna stress, hakuna chakula, tunalala njaa.
Mwenye akona yani kumpiga, badala ampatie chakula anampatia vita, anampiga, anampiga, anampiga. Nikaonanga hapa mimi wale mi siwezi kaa, mi siwezi survive, mi hapa hata naweza kufa. Njaa yenye niko naona niko na mimba, hata mtu anaweza kuhurumia, nimekonda, nimefinyilika. Mi nikasema hapa mi sikai, nikaenda nikapatana na boy mwingine. Huyo boy alikuwa anafanyanga kazi ya kuuza manguai. Alikuwa anauzanga hizo mashash huku Koch. Akaanza kunidanganya, akaanza kuniambia, za kulelea huu mtoto hata kama babake hayuko. Mi nikajua oh, sivyo ndo mmezoea kunidanganya, acha pia mi leo niwadanganye. Pia mi si nikaanza kumdanganya venye nampenda, sijui nini, tukaanza kukaa tunapendana na mi namdanganya ndo aweze kunilelea mtoi. Huyu boy nilipia hosi. Unilipia hosi, nilikuwa na leba, nilikuwa naumwa. Unilipia hosi. Kunilipia hosi tena huenda anaharibu. Kumbe pia yeye kuna biashara imemleta huko, hata si mimi ako na haja na mi, si mimi ako na haja na mimi. Umpelekanga mahali ati ni hosi, ati twende tukaangaliwe, upigwe scanning, uangaliwe mtoto ni kijana ama msichana. Kumbe kuna biashara wanafanya huko. Ananipeleka hosi, ati tuende. He, tumeenda hosi. Huenda anashika daktari. Unaona kwa room alikuwa afanywa scanning. Wanashika daktari. Ati daktari, sijui ako na simu sijui gani. Ati iko na pesa, ati simu ya mita 2. Nikashindwa, hey, simu ya mita 2. Hata nilistukanga. Mtu anaweza buy simu mita 2? Mi hata sijaiona.
Hiyo ni uongo tu ile ya.
Eh. Ati hey, simu ya mita 2. Tuko kwa room nafanywa scanning, daktari amekuja. Kukuja daktari ameanza kunifanyia scanning. Maboi wamekuja wameingia na fujo. Wakiingia kwa gate waliingianga vizuri. Naona kwa room walikujanga wakaleta fujo kwa room. Kumbe huyu boy ni mbaya. Nikajianga guy, yenye mtu anaweza kuua bila huruma. Au kuja hivi kwa room nimelala tu hivi nafanywa scanning. Mimba ni kubwa iko na miezi 7. Hiyo ni mimba hata nikistuka tu hivi nazaa hiyo masaa. Kai anakuja hivi wanaingia hivi kwa room. Anatoa kitu. Anatoa kitu hivi. Sijui ilikuwanga real ama ilikuwanga fake. No utole huyu daktari. So unaona huyu daktari, unaona ni kama mimi ni mbaya, mimi nimemuongoza ni na mimi hata hakuna kitu mimi najua kama hiyo. Ukuja anatoa kitu huyo boy. Ati daktari iko wapi ile simu tulikuona nayo ile siku? Daktari anamwambia simu ndio ichukueni, lakini msiniguze. Sasa ni ile mimi nimekuwa shocked hadi sasa nimeshindwa sasa hawa ndio tumekuja na wao ama ni mashetani wamegeuka wamekuwa watu. Hey, nimekuwa shocked. Sasa maboy huiba simu wananiacha hosi. Kuniacha hosi, daktari mbona asianze kupigia mapolisi simu? Ati mimi nimemuongozania juu aliniona na wale watu, waliniona na wale watu pale hivyo kwa nini, tukiandikisha tukiingia, aliniona na wao. Na huyu mmoja akasema yeye ndio baba mtoto, akasema yeye ndio baba mtoto. Na huyo mmoja ndo amekuja wakamuibia simu, wakatoka na simu vizuri, wakarudisha kitu yao Kenena, wakatoka na simu vizuri na wakaenda wakaniacha huko. Si unasikia hata hana haja na mimi. Huyo sasa si mimi alikuwa anataka, kuna kenye alikuwa amekujianga huko. Akatoka akaniachanishanga huko. Daktari sasa ni kuanza kupigia mapolisi simu. Kuanza kupigia mapolisi simu, polisi anakuja. Pelekwa station na niko na mimba kubwa. Polisi ananiuliza ako wapi hao watu utawatoa? Namuuliza, namwambia mimi hata hao watu siwajui. Inakuwaje huwajui na hadi CCTV za hosi zinaonyesha mlikuwa na wao? Unajua simu ni ya pesa ngapi? Mimi nikaanza kusuka huyo afande, sijui nini nini, mimi hata siwajui. Kidogo hivi ni ile kustuka tu, ile mtu ustukanga tu unastuka. Nikaanzanga kuumwa na leba. Kuumwa na leba nikarudishangwa tena tu ile hosi. Unasikia nazaa na kuna madam polisi ako kando yangu anangoja tu nizae nirudishwe wapi? Station. Na nazaa na niko na 16 years.
Nashindwa mimi na hii miaka yangu kidogo naenda Lang'ata juu ya kitu sijui. Kai, niustuka. Mi nazaa na hapo kando kuna madamu na ako serious, anangoja tu nizae tu hivi wanipeleke station niende Lang'ata nisukumwe. Ama boy panga wanaenda wakiendanga. Sasa mimi nabaki kwa ngori mimi hadi sijui. Ati wameiba simu sijui nini. Nijuanga yenyewe moboi bado uko tu bado waudu bado. Mtu anaweza kuja kudanganye kumbe hata hayuko saa yako. Kuna kenye anataka through wewe, kuna kenye anataka. Sasa huyu alikuwa anataka kunitumia nipeleke usijua ule doki haukuwa na simu. Sasa unaona umeniingiza tena kwa mtego yenye hata siwezi. Nikastukanga nikashindwa. Ndio baba mtoto wangu ameenda wapi? Ameenda jela na kesi ya simu. Tena mimi ati niende jela na kesi kama tu hiyo hiyo ya simu. Nikastukanga sana. Nikashinda nguaje Mungu. Mungu wangu, kwani mimi nilikoseanga watu nini? Kwani nilifanyanga nini? Niko na mtoto mdogo, niko kotini, ni hivi tu na mtoto tu hivi. Unasikianga unaweza ongea kitu, unaweza ongea tu kitu, ushike tu mtu akusaidie. Ni uongeanga kitu enyewe prosecutor mwenye anafaa kunifunga au sema huyu msichana asifungwe, achaneni na yeye. Prosecutor mwenye anafaa kunifunga, prosecutor usemanga huyu msichana ni innocent. Hata nikimwangalia hivi kwa macho naona huyu msichana ni innocent. Prosecutor au sema niachiliwe, niwachiliwa, nikuachiliwa, niendanga kwa besti yangu mwingine hapo, namwambia juu niko na mtoto mdogo, ni host tu nikuwe nalala wapi na dozuku kwako. Udemu niambiaje mimi ndakuhost lakini sita kuhost for long. Juu pia mimi nataka kufanya nini? Nadai kusunda mtu anadai kunisaidia. Kamwambia wewe ni host mahali tu ndafika mimi nda appreciate tu. Ananiambia ni sawa. Nukanga hapo na mtoi na kapo na mtoi. Mwenye nani wewe kuja kukaa naye ni mnyama. Ananiletea wanaume usiku na nimezaa hata sijapona hata huku chini na ndo nimeshonwa. Ananiletea wanaume usiku, kumbe anajiuzia kwake. Ananionyeshaje? Si unataka kukaa huku? Ehe, nataka kukaa. Wewe utakuwa unafanya kenye nakuambia. Namwambia kazi, kama ni kazi mimi sitakataa. Kama ni kazi sitakataa. Na mimi ndakuwa nakuletea huku mabuda. Wanadozi tu na wewe unawapatia, wanakupatia do tunalipa keja. Anakuja na wanaume karibu watatu.
We.
Yeye analala na wawili, ananipea mmoja. Ananiambia ati hata huu mmoja nakupatia ati ni juu uko na mtoto.
Oh no.
Kama ungekuwa na mtoto ungelalanga na watatu.
Na uambie huyu mwanaume mwenye anakuletea niko na katoto, kumwambia chini ya nini, niko na katoto bado nanyonyesha na sijapona vizuri.
Kai, sasa huyu hataki kujua na pesa yake ndo anataka anatupatia pesa.
Manyonyosi ziko na maziwa.
Nyonyo ziko na maziwa, nami hata huko chini ndo nimeshonwa, hata sikai, hata nilikuwa nastuka.
Anakuingia.
He, si ndio? Siwezi mimi nataka pesa na mimi nakaa huko sasa sitaki kufukuzwa usiku na katoto. Nikienda hivi nje na mtoto wa miezi 2 si atapigwa na baridi apishikwe na nimonia. Unabidi tu na doze na yeye juu unalilia tu life ya mtoto wako.
Uzi.
Eh?
Uzi.
Sasa sina doze na yeye, ule dem ndo anachukua do. Juu mimi nalala kwake, ananitumia juu mimi na doze kwake.
Na haupasuki chini. Huko unasikia uchungu.
Si nilikuwa nasikia uchungu. Sasa utakosa kusikiaje uchungu? Unavumilia tu juu ule mtu. Juu alikuwa ananiambia mimi ukikosa kufanya hivyo chukua tu mzigo wako utoke nayo nje. Naona huyu mtoto ni mdogo. Huyu hata ukimpigisha ile baridi hata ya 6 mtoto ashashikwa na pneumonia. Na sina mtu mwenye anaweza nisaidia ati akishikwa na pneumonia.
Kwa siku alikuwa anakuletea wanaume wangapi?
Kwa siku alikuwa ananiletenga karibu maboy hadi watatu. Hadi mchana.
Kila mtu shot moja ama mbili, ilikuwa aje? Hebu tueleze, kila mtu anakuja na shots ngapi zenye anataka from you?
Sasa inakuwa venye wameongea. Sasa si mimi naongea na yeye. Mwenye muongea naye huko nje ndo anakuja na yeye. Huyo ameongea na huyu demu niko nakaa naye kwake. Huyu demu ndo amemwambia. Ameongea na yeye na akapewa hadi pesa. Sasa mimi hata pesa yenyewe sikuanga naiona. Na nilikuwa naletewa ugali na supu ndo nakula na huyu msichana. Hata nikashinda Kwani ni maisha gani?
Na
Sasa kujanga na boy mwingine mmoja. Huyo boy ni ile au nitoa hivi nguo. Au nitoa nguo, ananiangalia. Anaona hizi si ni uzi zimekatika huku chini. Ananiuliza ni nini wewe? Hadi nile amekuwa muoga juu anaona hii bado inaweza kuwa kesi. Ukienda umshtaki hii ni kesi. Ananiuliza na nikuulize, hebu vaa kwanza nguo. Navaa nguo. Ananiuliza ni nini wewe? Namuuliza nini? Hizi ni nini ziko huku chini? Namwambia mimi niko na mtoto ako na miezi 2. Na hizo ni uzi zenye nilishonwa. Na mimi ubesti yangu amenihost nikae kwake. Sasa ananitumia juu nakaa kwake, ndo anakuja ananiuza kwenyu. Ndo ananiuliza, na ndo maana kabla nifike hapa kwako alikuwa ameniambia ndo anaenda kunipatia. Alikuwa ameniambia ndo ananiuzia. Tena nafika hapa kwako napata mtu different, si yeye, napata ni wewe. Namuuliza rada, ananiambia hivyo ndo rada hii. Na juu nimepatiana do hadi kama nimepata mtu mwingine, huyo tu ndo ndakula. Sasa nikamwambia mimi hivyo ndio kuko, udem hivyo ndo ananitumia. Usikia vibaya huyo boy, usikia vibaya, ananiambiaje? Fanya aje? Hebu kwanza toka twende hivi, twende hivi OC. Endo uangaliwe kwanza haraka na daktari. Ananiuliza kutoka kuje huku umedozi na watu wangapi? Namwambia mimi nimedozi na watu wa 7. Ananiambia watu wa 7 na hata bado hujapona huku chini. Ananiambia kai, hadi ube unihurumia, hadi anastuka. Ile design au uone huku chini venye kuna anastuka. Mimi niko fikanga mahali hadi na hadi kujinyonga. Ni kushikishika tu na maisha na dunia kunichokesha. Hadi nadai kujinyonga. Boy nipelekanga hadi OC. Unipeleka OC, naenda tena napigwa tena uzi tena mara ya pili tena. Inabidi nishonwe tena juu nimeraruka sasa excess kushinda venye nilikuanga. Unipeleka OC, nashonwa mara ya pili. Nukakaa tena na boy, tunakaa tena na yeye. Ananiambiaje ati kuna kuanga na marafiki wengine wabaya. Sasa kama huyo, huyo si rafiki yako. Huyo si mtu anakutakia. Juu ni mtu alikuwa ameniambia yeye ndo ananiuzia. Na nikampatia do na akaniambia mali nitampa. Kumbe nakuja huku napata mtu different si yeye. Na juu mimi nilikuwa nimempatia do singekataa kukukula. Juu do yangu imeshapeana. Nikamwambia huyu dem ananitumia juu mimi nakaa kwake na sina mahali pa kuenda. Huyu boy niambiaje? We kuja ukae wapi? Ukae kwangu, niko na bibi na mtoto. Na nikamuuliza, na wewe ulikuwa unakuja kubuy kuma nje na uko na bibi na mtoto? Akaniambia ni venye bibi yangu amenichokesha. Atakangi kunipatia, anatakanga tu nimpatie pesa. Ananiambia kuja, mimi naambia bibi yangu, we ni wa kwetu. Nanga kaanza kukanga na bibi yake. Bibi yake alikuwa mwaria. Alikuwa na roho mbaya, alikuwa ananifanyishanga kazi kama punda. Kazi nafua nguo za watoto wawili, zake, za bwana yake. Mimi nifikanga mahali naona huyu ananibeba vibaya, bibi yake. Mtoto wangu amekuwa mkubwa, amekuwa na miezi 6, ameanza kukaa chini, anaanza kukula. Niko na mtoto wangu sasa amekuwa mkubwa. Niuendanga hivi mahali kwa room yake nikimpangianga hivi, napatana na do. Patana na do, najua mimi huku mimi sikai. Juu venye hadi mgongo zinaniuma, na hata hakuna kitu napata, ni kukula tu. Kukula tu, hata nguo hawezi kubaia, kukula tu, sasa ndo anakufanyisha hizo kazi zote. Na mzee wake ashindangi huko, juu ni mtu amekosana, hata mzee wake anakujanga huko tu juu ya watoi wake. Anasemanga kama si hao watoi angekuwa anakujanga huko. Ni mtu amemchokesha bibi yake, ako na roho mbaya. Anaweza hata kuua, kuwekea hata sumu. Kwa kaanga huko ananifanyisha kazi, mimi nikajuanga wewe, mimi ndakuibia, mimi niende. Mimi huenda namuibia. Namuibia ngiri 5, mimi naenda. Naenda Grogo najikombolea kanyumba ka 800. Kujikombolea kanyumba nikaanzanga kukaa huko.
Kakangu ko Grogo, kakangu ko Grogo, kakangu ko Grogo.
Wakati huo mama ako wapi?
Wakati huo mami hata mi sijui mahali yako. Mi nilisemanga hey, mi hata nimechoka, mtoto wetu amepeanwa, ameenda boarding, sijui ni boarding ama ni wapi, ama ni children's home, hizo zenye watoto wanapewanangwa free huko. Mi nikampeana kaenda. Mami hata sijui mahali yako. Sasa mi napigania sasa life yangu juu sasa nimeona life ni ngumu. Mi mama hadi sijui mahali yako, hata yeye hajui mahali niko, kila mtu sasa ni life yake.
Mpaka saizi unaishi wapi?
Mimi naishi tu huko Grogo.
Ulijikombolea hapo nyumba?
Eh, nilijikomboleanga hapo kanyumba ka 800, 800.
Unalipa how much? Eh? Kuna nyumba ya 800?
Si ati ni nyumba mzuri, ni nyumba lakini ni nje. Nyumba lakini ni kaa tuko nje. Juu kukiamua kunyesha, mvua inajaa hivi kwa nyumba, mvua. Inajaa kwa nyumba, mabati. Mabati tumewekelea hivi mamawe, zijapigiliwa, tumewekelea hivi mamawe juu.
Na hapo ndio Na hapo ndio unakaa?
Sasa mi nilikuwa nakaa hapo. Sasa hii huyu mama wa nyumba alikuja akasema ati hiyo nyumba inataka kubomolewa ijengwe ingine. Sasa mi ikabidi nimetoa vitu zangu nje. Sasa sina vitu mingi, ni nguo tu na kamattress na nguo zangu, nikatoka nikaenda.
So unakaa wapi?
Sasa mi nakaa kwa huyu besti yangu.
So saizi unaishi na nani?
Sasa mi naishi na besti yangu ameni host.
Ndiye amekuhost.
Eh.
Una feel poa ukikaa naye?
Wale unajua huwezi feel fine ukikaa kwa wenyewe juu niko na familia, niko na hao mabro wangu wawili. Niliwaendea huko children's home. Juu niliona wanateseka.
Oh, uko na wao?
Hata heri wakikuja huku nje, at least huko wanafinyilika, wamekonda na sijui aje. Nikaona aje, acha niwachukue, yenye nitakuwa napata watakuwa wanakula. Unajua huwezi jua kama hao ndo watakuja kunisaidia, labda hao ndo watakuja kunisaidia.
Labda wewe maisha yako unafikirianga, oh, okay, vitu ambavyo umepitia ndani, usha enjoy maisha yako?
Mi sijai enjoy my life vizuri venye inafaa, ati venye unasikianga ati unaenjoy life yako ukiwa myoung. Mi sasa mi yangu ilianzianga tu ikiwa hard nikiwa myoung hadi saa hii nikiwa tu myoung ni hard hard, hakuna tu ati enjoyment, ni hard juu hadi ukiangalia life yenye nilikuwa nakaa nikiwa mtoi hadi saa hii, hadi kabla mkoro wangu wa dedi, vituko zenye alikuwa ananifanyianga, ananidunga huku huku, kunidunga huku mavisu hivi hadi huku hivi kwa miguu kunidunga. No, mi juu ni mkoro wangu, mi sijai mkataa, mi hadi mahali yako anajua mi hakuna kitu mbaya nishaimfanyia ati ama kumnini. Juu kama ningekuwa mbaya hata watoi singekuwa nakaa na wao, ningewatupia mkono. No, juu ni damu yangu na ni watoi wetu, siwezi waachilia hivyo. Labda unajua hujui kesho yako, labda watakuja kunisaidia, ama labda ndo wameandikiwa na Mwenyezi Mungu wakuja wanisaidie.
Wow. So wewe nini unafikiria kufanya kwa maisha yako? Because you're still young mama, ungali mdogo at 18 years bado ungali mdogo. Wewe unafikirianga nini? Na pole sana kwa safari ambayo umepitia ndani, okay? Wewe unafikiria nini? Kuna mtu saizi anakutazama na maybe anaona maybe anaweza taka kukusaidia. Wewe unafikirianga nini?
Mi nikapata mtu mwenye anaweza saidia hawa watu wetu wajue venye wataenda tu shule. Kwanza awasaidie tu waende shule kwanza wasome. Hawa watu wetu wakishasoma kila kitu itakuwa tu ni fine. Ajue tu venye watu wetu watakuwa wanakaa, venye watakuwa wanakula fine. Ama hata niekie tu kazi, nijue venye naweza jisaidia, najisaidia hapo pengine.
Kwanza saizi unaishi na rafiki yako, wewe unafikiria nini? Unafikiria tutaendelea kukaa na rafiki yako?
Rafiki, unajua huwezi sema utaendelea kukaa na yeye. Labda mi nafikiria naweza endelea kukaa naye, naona na yeye. Unajua mtu hawezi kufukuza ati toka uende. Mtu anakufanyianga na vitendo, kama anaanza kukufanyia madharau, unasikia ameanza hadi kukutesea watoto wenyu, anaanza kuambia. Sasa unaona Hiyo familia ni kubwa sana, labda naona huyu naye ameniwekea hapa hivi nanga. Hata siwezi leta mtu mzuri juu familia ni kubwa, plus ongeze bado watoi wake wawili, mbro wangu wawili, kadem kangu kamoja, tuko wengi. Sasa naona labda naona huyu naye amekaa hapa sana.
Wewe una feel kukuwa na kwako na mahali mtakaa na your siblings na mtoto wako?
Mi naweza tamani sana. Mi naweza ambia tu Mungu walai mali yako. Aniangalie tu na macho ya huruma juu yenyewe. Kama ni kuteseka, nimeteseka ya kutosha. Walai nimeteseka. Alafu unaona bado life ya kukaa bado uko, sisi sema bado ni life mzuri. Juu unaona ghetto. Huwezi jua nani anakutakianga, nani hakutakiangi. Kama mkoro wangu alimadwa, alidungwa dungwa na visu, akatolewa mara, bado akarudi akaripiwa, akarushwa machupa huko chini. Na ni mtu ako na 50 years. Mtu anafanyia hivyo, mtu ako na 50 years. Sasa sembuse mimi anaweza nifanyiaje?
So mama, saizi hauna mzazi?
Mi sina mzazi. Ni mimi tu peke yangu, mi ndio tegemeo langu peke yangu.
Kwa wale watu ambao wanakuwatch saizi, mademu wadogo kama wewe, ambao maybe wamejiingiza kwa mapenzi mapema, ambao maybe wanapitia shida kama zenye unapitia, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Mi naweza advise mtu kwanza, kama kwenyu mko na life fine, maybe mama yako anakuambia soma soma, huku nje si kuzuri, we jua anakuambia ukweli. Juu ya nini? Aliona jua mbele yako, anajua huku nje venye kuko na mko na uwezo, soma ndio wenyewe mpaka kesho ukuje usaidie siblings wako juu hujui kesho venye kuko. Na bado mtu mkoroka kwambia tusome, si ati unamsomea, we jua unajisomea we mwenyewe. We jua unaona ukizaliwa nguo hivi, mamako anakuanga amekuachia ulimwengu, ujipambanie sasa, ujipiganie, fight for yourself.
Wow. Wow. Umesema kazi gani wewe unaweza fanya?
Mimi naweza fanya kazi tu yoyote tu yenye naweza pata, bora tu ni kazi, mi naweza fanya kazi yoyote tu.
Ah, pole sana mama kwa safari nzito ambayo umepitia ndani.
Sana.
Jitie nguvu, kaza kamba. Kitu ingine, wewe unaendanga church?
Mi naendanga church. Kwanza nilikuwa napendanga kuenda ile church ya masista, juu naenda nawaomba usaidizi. Walikuwa wanaendanga wananisaidia au masista, unajua husaidia kwanza mtu kidogo. Wanamsaidia.
Walikuwa nakupea nini?
Walikuwa na kieno, unajua sasa hizo vitu zenye watu wanatoa sadaka. Ukienda umuombe sijui nini, labda mtu maybe amekuja na cabbage na unga, unapata sister anakupatia cabbage na unga na 100 ya mafuta na hizo vitu zingine. Naenda huko kwa masista, naenda naosha church.
Uliacha kwenda?
Na wanapata church ni safi.
Wow. Wow.
Unaona huyu msichana ako sawa.
Bado unaendanga ama uliacha?
Wananipatia, naendanga, bado naendanga, ni huenda. Kwanza naambianga watoto wetu waende sana. Kwanza ni waambia waende.
Juu kidogo mnapata ka usaidizi kidogo.
Kasa. Tunapata ka usaidizi bado unaona.
Na wanajua situation yako? Ushawawanarratia?
Nishawanaretia wanajua na niwaambia sasa. Wakikuhoji unaanza kuwaambia story. Sasa unajua huwezi ambia mtu ati nisaidie nisaidie. Ukishamwambia tu story, wewe hiyo ingine achia Mungu akupiganie.
Mungu. Wow.
Sasa nilikuwa nawaambia story.
Wow. Lakini hujai give up na life?
Sijai give up na life. Napambana tu.
Bado unaona future mbele yako?
Maybe ipo tu siku Mungu atajafungua njia.
Ipo siku Mungu atafungua njia. And maybe today Mungu anasikia njia yako kwa watu ambao wamekutazama. Umenipea tumaini la maisha kwamba kuna siku Mungu atafungua njia, alright? Kuna mtu ambaye amekuwatch saa hizi, umeweza kumpea hope ya maisha mama, alright? Usiwahi give up, Mungu ako upande wako. Mungu atakupigania wewe kama yatima, alright?
Kuna Mungu wa yatima, alright? So never give up. Kule kujitolea kukaa na wale wadogo wako na mtoto wako, na hujawahi poteza tumaini kwenye maisha, zidi kaza kamba, alright? Kitu ambacho nitakwambia, msongelee Mungu, usiwahi mwacha. Mama, baba, familia, marafiki wanaweza kuacha, lakini hakuna siku ambayo Mungu atakuacha, okay? So kaza kamba, right? Umeyapitia mengi katika umri wako mdogo na bado safari inaenda. Mkaribie Mungu, yeye ndiyo mwokozi wa kila kitu, alright? Pole sana. Imekuwa hadithi ambayo imekuwa nzito. Pole. To my viewers, mnataka tufanye aje? Niambieni pale kwenye comment section, je, mnataka tufanye aje? It's one of the saddest stories ambazo kila wakati tunazipata kwenye Tales by Titus. Tales family, what do you guys want us to do for her? Mama, uko na simu?
Sina simu wala.
Unataka mtu akugift simu hapa kwa show? Akuletee simu?
Naweza furahia.
Unaweza furahia. Lini last ulikuwa na simu?
Mi acha mi hata sijashika hata touch na mkono yangu, mi nashikanga tu za wenyewe.
Be serious.
Simu nishaishika nakumbukanga ilikuwanga katulituli nilibaingi 150 huko ghetto. Na tulituli yenyewe hata haina mouthpiece, ni ile huwezi piga ati usikike, ni kutuma tu text.
Alright. What we'll do, nataka tukimaliza this story, nataka utafute namba, tafuta mtu akuregistia namba. Uko na kitambulisho mama?
Eh, kitambulisho mom niko nayo.
Unaweza register? If I give you money, uende uregister? Uende uregister na unitumie hiyo namba. Jina ya mama ni?
Margaret Waithera.
Hiyo ndio kitambulisho yake? Basi nataka uende uregister kitambulisho, hiyo namba ya simu, utupe tuweke kwa show, right?
Sawa.
Tutakuwa tunaiweka hapa, sawa? Na kuna mtu niko sure kwamba amewatch show, kuna mtu anaweza kugift hata kama ni katulituli. Right guys? Imekuwa one of the saddest stories kwenye Tales by Titus za 254 nyumbani kwa Amazing Stories. Mmekuwa mkisikiza safari nzito ya dada yetu ambaye amekuwa akiyapitia kwa miaka 18. Ameyapitia mengi ambayo ameona pale ghetto. Anasema kwamba sio mama mzazi tu kumfanyia yale maovu, kumwachia watoto, akaanza malezi akiwa mtoto mchanga sana. Akaingia kwenye ndoa akifikiria kwamba amepata wa kumsitiri, ikawa kwamba yule pia akaweza kumweka kwenye machungu zaidi. Akitoka pale kwenda kufikiria yule akuja kumkomboa, akitoka pale kupata mtoto, yule naye akamwongezea mkuki mwingine ambayo kwa sasa tunavyoongea aliweza kufanyiwa vitendo ambavyo umesikia mwenyewe akielezea, vitendo vizito tena sana. Kwa kweli hizi story sometimes hukuwa nzito, na ndiposa huwa anasema kwamba tushikane mkono tuweze tuwaokoe hawa wasichana. Tukiokoa mmoja leo, kesho najua kwamba ule ambaye tumeokoa ataweza kusaidia wenzake. Mama, saizi tukiweza kukusaidia, utasaidia wasichana wenzako?
Mi nilikuwanga na ndoto kutoka nikiwa mtoto, nikapata do naweza fungua shule ingine kubwa, nikuwe nasaidia wale watoi wana mama, wale watoi wanahangaika. Juu unapata hata huku kwetu ghetto, unapata mtoi ni mdogo, mtoi ako na miaka 7. Hadi kama wewe ni mzazi unasikia uchungu, unatia tu, unasikia roho uchungu.
Mchungu.
Mtoi anashika gari, anadandia gari na ni mtoto wa miaka 7. Aende akadhore hizo maplastiki, hizi machupa mnakunyonga maji mnatupa, ndo apate kitu ya kukula.
Wow.
Sasa watoto kama hao nilikuwa natakanga tu siku moja nikiwashika hivi wote pamoja nikapata do, niwafungulie tu shule ingine kubwa na wasaidia nguo nini. Mtu mwenye kuna kitu anakuja anawasaidia, mtoto anakuambia. Unajua sometimes wazazi ndio hutuharibia pia sisi life. Juu ukipata mahali mtu mama yako anakunywa, anakuonesha, anakuonesha anakunywa, anafanya vituko zingine kila saa kupigana pigana, unakuwa tu na ile uchungu. Una imagine mwingine si yako kwao ana watch TV, anakula sapa, kesho anafikiria venye ataenda shule. Mimi niko hapa nje naona venye mamangu ni mlevi akianguka kwa mtaro, nikifikiria venye ndambeba, nikifikiria venye kesho asubuhi ndaamka niende nitafute za chai.
Hata sifikiri story ya shule. Unajua mtu akionanga vitu zingine huwezi fikiria hadi masomo.
Mm.
Unaekanga kwanza masomo kando, kwanza upiganie life yako. Juu unaona hata ukienda shule, ticha hatakubuyia kitu ya kukula. Yako hapo kazi. Akuje akusomeshe yeye aende home. Wewe ukishasoma jioni utaenda ukule nini? Mtu anaekanga hata masomo kando, unaanza kupigania life yako. Unapatanga huko tutoi huko, hadi unawahurumia.
Wow. Mm.
Mi hata ndo nutakanga mabro zangu, wakapata uwezo watoke ghetto, wasianze kufanya hiyo tabia.
Mm. Mm. Wow. It's okay.
Juu wanaweza ona nimeshindwa na wao waanze kudandia hivyo gari.
Mm.
Wengine wanaweza uenda hivyo wanashikana na magrupu wanaanza hata kuiba.
Mm. Kama wangali wadogo hivyo.
Na ni wadogo.
It's okay. It's okay. Ah, pole sana. So guys, nambari yake ya simu nitakuwa nikiiweka pale, hiyo ambayo unaiona ukiwa pale, hiyo ndio nambari yake ya simu ambayo tumesema kwamba tumeiregister kwa jina la mama yake. So ukiwa na chochote unaweza mpigia, kama uko na any shopping na kama uko na anything maybe naweza taka sana, kama unataka tumchukulie nyumba, chukua nambari yangu ya simu. Tunaweza mchukulia nyumba, tumwekee ka kitanda, tumwekee kama ni gas kidogo, tumwekee kama ni kiti, tumvanishie ka nyumba and then tuweze kumtafutia ka kitu kidogo ambacho anaweza fanya, maybe kama ni biashara ama arudi kama ni shule kufanyia skills kidogo, tutakuwa tukiweza kujua pale kwenye comment section mnaweza tu advice ni skill gani, pia tuweze kumuuliza yeye mwenyewe. Nasikia kwamba kuna roho ya kuweza kusaidia wenzake lakini hana ile uwezo. So kama uko pale nje, tunaweza pia kama tunaweza kuchukua wale watoto tuwapeleke shule, tumsaidie waweze kwenda shule, itakuwa kitu ingine nzuri sana. Unajua shule za government siku hizi sio expensive vile, mtoto aende pale, mwingine atushikie ile ambayo ni tap to eat, mwingine atushikie kama ni school fees ya mwaka moja ama miaka 2, itakuwa nzuri na tukao tumefanya kitu, huku dada yetu akiendelea kujipanga ili kusimama tena, itakuwa nzuri. So nambari yake ya simu naiweka pale. At the same time, kama uko na hiyo support, kama ni ya shule unataka tuende tupeleke watoto shule, tuweze kumchukulia nyumba, tuweze kuivanish, chukua nambari yangu ya simu pia unaweza niambia, ndio tuweze kuicover ile story, tuweze kuwaletea ile ambayo ni follow up, because follow up nafanyanga wakati niko sure kwamba tuko na kitu ambacho tumefanya, because sometimes mnatuma na siwezi kujua, siwezi enda kumwambia kwamba nimuulize umepata pesa ngapi, hiyo haturuhusu. Lakini inaweza kuwa vizuri tukiweza kuifanya follow up tukijua kwamba tuko na hela fulani ambayo tumeweza kuifanya zile project zote ambazo tunasaidiana hapa nje. Alright, so imekuwa nzito kwangu pia, na asante sana kwa kuweza kuivumilia kuiwatch kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. Wale diaspora team, Kenyan team, wale ambao mnataka tu kuweza kufanya ile ambayo ni tutafanya follow up ambayo tuko na ile ambayo tunaita transparent follow up, kujua kitu ambacho tumefanya kuweza kumbadilishia maisha. Chukua nambari yangu ya simu ambayo ni 0748 12 45 97. Hiyo ni nambari yangu ya simu. For more information, kama unataka kushare story, hiyo ndio nambari yangu ya simu, ndakuwa ukiniambia. Na nambari yake ya simu pia nimeweza kuiweka pale. Kama uko na anything, kama unataka kumsaidia, unataka kuongea na yeye, unataka kumfikia mahali yako, hiyo ndio nambari yake ya simu. So thank you so much mama, pole sana kwa safari ambayo umepitia ndani, itakuwa sawa. So umetuambia kwamba kuna siku ambayo kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Na sisi pia tunaaminia. To my people, asanteni sana kuweza kuwa nami kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Hadithi yake dada yetu tumeifikia tamati. Make sure kwamba una subscribe na like na comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.